Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuajalia, ametuafikisha kuhudhuria eneo kama hili kwa ajili ya kutekeleza ibada hii tukufu ya Ijumaa, ibada ambayo inapatikana kwa wiki mara moja, lakini kwa bahati nzuri leo ni Ijumaa ambayo iko ndani ya yale masiku matukufu, na sisi tumebarikiwa kuhudhuria kwa ajili ya kufanza ibada hii tena ndani ya masiku matukufu. Kama mlivyosikia mukaddima wangu umetaja haya masiku 10 matukufu. Lakini pia Waislamu, nimemtakia ziada za rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basharun la kalbashar, basharun ajib, ni mwanadamu lakini ni mwanadamu wa ajabu sana, kiumbe cha ajabu kweli kweli. Ukimsoma bwana huyu ukipata akwali mbalimbali zinazotuunga mkono sie mpaka tunasema mbele yenu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam basharun la kalbashar, Mtume halingani sawa na katibu wa msikiti bwana Jongo. Jongo atabaki kuwa Jongo tu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atabaki kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukupe habari ambazo zimethibiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uhai wake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja alimpeleka Jibril kwa Mtume. Jibril kaenda kufanya nini pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jibril alipofika tu kwa Mtume akamwambia, inna rabbaka yaqulu, hakika ya Mola wako mlezi wewe Muhammad anasema. Anasemaje? In kuntu ittakhadhtu Ibrahima khalila faqad ittakhadhtuka habiba. Ujumbe huu anapewa bwana Mtume Muhammad sallallahu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Anamwambia Mungu anakuambia hivi, Mwenyezi Mungu, endapo kama yeye Mungu atakuwa amemfanza Nabii Ibrahim kuwa ndio kipenzi chake, ndio mwanaandani wake, Khalil, mwanaandani, basi Mungu anakuambia hivi, amekufanza wewe Muhammad kuwa ndio mpenzi wake mkubwa, kipenzi. Wewe mtume ni kipenzi cha Allah. Na Mungu pia anakuambia wama khalaqtu akrama alayya minka. Mungu anakuambia hivi, Allah hajawahi kuumba kiumbe kitukufu zaidi kwake Mungu kulikoni wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mungu anakuambia walakad khalaqtu dunya wa ahlaha. Mungu anakuambia ameiumba dunia na watu waliomo ndani ya dunia, lengo liuarifahum karamataka wa manzilataka indi, ili awatambulishe hawa watu waliomo duniani, awatambulishe nini? Utukufu wako na daraja yako kwangu, kwa maana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho Jibril anamwambia Mtume, walaulaka, Mungu anasema lau si wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lama khalaqtu dunya, nisingeliumba mimi dunia. Mungu amempa salamu hizi Jibril akamwambia bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo uwepo wetu sie ni kwa sababu ya bwana Mtume Muhammad. Lau si Mtume, Mungu anasema asingeliumba dunia. Sasa naambie wewe Muislamu mwenzangu, ndio sawa na Jongo huyo au yule bwana Hussein anajiita sahaba wa zama hizi, kweli analingana na bwana Mtume Muhammad? Mtume atakuwa ni mtume. Waislamu, baada ya kusema haya na haya maneno, kila siku nitakuja hapa na maneno mapya, kila siku mtakaponiona hapa nikimzungumzia bwana Mtume Muhammad, na sio hapa, nawaambieni, sio hapa, sehemu yoyote, mbele ya TV, redio, kitu gani sijui, mbele ya nani sijui, nitazungumza haya maneno kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni basharun la kalbashar.
Na wanazuoni wamekubaliana kuzitaja athar za Bwana Mtume ni sunna. Sio kwani mtume mwenyewe yupo? Anazitaja Mtume yupo? Kuzitaja athari za Mtume ni sunna. Yeah? Ikiwa watu wanakusanyika na wanakaa wanasifiana mambo ya mtu aliyekafanya huko ambaye ashakufa, kafanya mambo kadhaa, watu wanayakumbuka, wanadamu tu wa kawaida, itakuwa Bwana Mtume Muhammad. Ni akili mbovu. Ukimsikia mtu anasema hivyo, huyo ubongo wake umeoza. Ubongo wake umeoza. Wewe unamkumbuka mpenzi wako, Khadija bwana alikuwa hivi bwana, alikuwa hivi bwana, mpenzi wako wewe. Umesikia? Azimi awashi, lakini umekaa una kumbukumbu, si ndio? Unakumbuka athari za Khadija. Itakuwa Bwana Mtume Muhammad. Ni maajabu. Kwa hiyo mtu yoyote akisema Sheikh anakumbuka mambo ya Mtume, mambo yashapita, Mtume yupo, ni sunna. Ikiwa tunakumbuka wapenzi wetu, itakuwa Mtume jamani. Hivi hatufikirii vizuri? Lazima tukumbuke athar za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nimewaagiza pamoja na kuagiza nafsi yangu, usikum wa nafsi ya bitaqwallahi azza wa jalla. Tumche Mwenyezi Mungu, tuiogope adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna imamu mkubwa sana alizaliwa Ramadhani ya 27. Mnamjua ni nani? Yuko imamu katika maimamu wakubwa wamefanya kazi kubwa ya dini. Alizaliwa Ramadhani ya 27. Wengine wanasema Maris kwa maana mwezi Machi, wengine wanasema Yanair kwa maana Januari ya 27 au Machi 27 1347 hiyo Hijiria. Alizaliwa imamu mkubwa kabisa mwaka huo 1347. Imamu huyo amesema tusipate tabu, kwani kumuuliza shehe, shehe, ucha Mungu ni kitu gani hasa? Watu wasihangaike kutafuta vitabu mbalimbali na kupekua. Yeye amekata mzizi wa fitina. Huyu imamu aliyezaliwa mwezi 27 Ramadhan, Lailatul Qadr hiyo. Sikia bana, maarufu huyu mzee Abu Abdullah, huyo ndo kunia yake, Muhammad huyo anaitwa, lakini maarufu sana anaitwa Ibn al-Uthaymin, au bila alif lam, Uthaymin au Ibn al-Uthaymin, lakini sasa Ibn Uthaymin, mwanazuoni mkubwa, anasema inna taqwa hiya au inna taqwa ittikhadhu wiqayatin min adhabillah subhanahu wa ta'ala bifili awamirihi wajtinabi nawahihi. Bas, Ibn Uthaymin anasema tusihangaike kumuuliza mtu wewe mcha Mungu au ni jambo dogo sana. Ucha Mungu ni kujifanzia mtu kinga, wikayat, ittikhadhu wikaya, kujifanzia mtu kinga, kizuizi na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Tunajikingaje na adhabu ya Mungu? Bifili awamiri, kwa kuyafanya maamrisho yake Mungu, wajtinabi nawahihi, na kujiweka mbali na makatazo yake. Basi huo ndio ucha Mungu. Usimuulize mtu wewe bwana vipi bwana. Unaweza kukuta mtu kavaa muonekano mzuri, onekana kama Muislamu safi, kumbe pambo tu lile. Msikia bwana? Lile ni pambo tu, amevaa tu. Lakini habari zake ni hatari kabisa huko. Ukijua undani wake ni aibu kabisa. Ananuka ng'ee. Lakini ukimuona muonekano wake alivyojiweka, unasema mcha Mungu. Hapana. Ittikhadhu wiqayati min adhabillah, kwa njia ipi? Bifili awamirihi wa jinabi nawahi. Basi huyo ndio mcha Mungu, wala usihangaike. Haya mengine mavazi tu, haya mapambo. Wao nafikiri kule Mayahudi wanavaa watasemaje wacha Mungu? Mayahudi si wapo vaa kabisa, umeelewa? Vazi letu kiringi, Remba mpaka linakuwa mpaka huku kiringi kama anaenda kuoa bwana harusi wa Kizaramo kwenda kuoa Mzenga. Umesikia? Lakini Yahudi. Kwa hiyo tusitishwe, tusibabaishane na muonekano wa mavazi. Matendo ndio ya tafsiri, ndio kinga yetu, sio mavazi. Sikiliza Ibn Uthaymeen anasema ni mambo mawili tu, kufuata maamrisho ya Allah na kujiweka mbali nini na makatazo. Basi hata kama mtu atavaa suruali yake na shati lake kachomea mkanda nje, wewe sio mcha Mungu kwa sababu gani? Mbona umevaa mdundo, umechongoa mbele kama mkuki, naona umevaa mkuki moyoni. Kavaa mkuki moyoni ndio sio mcha Mungu. Kakueleza nani wewe? Anatekeleza maamrisho ya Allah, anajiepusha makatazo ya Allah. Inawezekana huyo mkuki moyoni na shati lake kararulia kaulambia, tena wengine hawavai mkanda, anafunga kamba ya mkonge hapa kiunoni. Lakini inawezekana kama ni mtu mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mavazi haya ni kawaida tu. Kwa hiyo ndugu zangu, Ibn Uthaymeen anatutaka leo kwamba lazima tujipambe na kutekeleza maamrisho ya Allah, tujiweke mbali na makatazo ya Allah. Basi hilo ndio tuhusiane kwanza, mimi na nyie, kabla tujaingia katika kusema lolote. Waislamu, niwakumbushe kwanza jambo moja leo. Haya masiku tuliokuwa nayo haya ni masiku 10. Yaani kila mmoja aelewe kwamba yuko ndani ya masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu. Kila mmoja anajua kwamba huu ni mwezi gani wa mfungo tatu, na tupo ndani ya masiku 10. Sasa mimi niwakumbushe kama khatibu wenu hapa msikiti huu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwaje katika masiku haya 10? Maneno ya msingi hilo. Hakuna kuzungumza sana kikwenda kirudi, tuzungumze tu kwa ufupi tu, Mtume alikuwaje, alafu sisi tujiangalie katika haya masiku 10, sisi tuko sawa na Bwana Mtume Muhammad au ndio kitimtimu? Maana vitu vya kuambiana hivi. Hakuna habari ya kuja hapa kusema Arafa wakisimama kule na nyie huku fungeni, kule mahujaji wakinani na nyie Idi huku. Tumepita na wakati haya mambo, tumepita na wakati. Sawa sawa. Kwa sababu gani? Sababu watu washajibebesha elimu na dini wanaijua sana. Sasa wale wanaosema wafatu kule mahujaji wakisimama Arafa na huku tufunge ile suna ya Arafa sababu kule wamesimama, tukaanza kubishana naye, hata kama huku kwetu sisi mwezi 8, mwezi mmoja tu bwana, mwezi wa kimataifa, sawa. Sasa kama ingelikosa TV na masimu haya na maredio, tungejua vipi sisi kama wanasimama kule Arafa? Au wangetuandikia barua angelitumwa Sheikh Jongo atuletee barua huku, si ndio? Tanzania kwamba kesho Maka wanasimama nini Arafa, kwa hiyo tufunge kesho. Kwa hiyo haya mambo ya wazi na nini yamekuja kuharibu utaratibu wa dini. Bahati mbaya kwamba wale wenzetu wanawaona hawa hawana elimu, hawa nao wanaona wale hawana elimu, basi alhasil pamejaa ujinga na giza ndani ya vichwa vyetu. Lakini mie nataka niseme masiku 10 haya ambayo ukisoma Suratul Fajri wanasema wataalam biduni alwawi, usiseme suratu wal fajri, wewe sema tu Suratul Fajri biduni alwawi, usiweke wao hapo. Ni sura ya 89 hii, Makia, iteremshwa Maka sura hii, japokuwa iko riwaya Ibn Atiya inasema kwamba hii sura ni madania, hii Suratul Fajri ni sura nimesema ya 80 na ngapi? 89. Ndio sura hii teremshwa Maka biitifaq.
Japokuwa iko riwaya inasema ni Madina. Allah subhanahu wa ta'ala ameyaapia haya masiku 10 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, kaanza kule walfajr, si ndio? Walfajr, so walfajri. Ukikaa na watu wanaojua Qur'an utapata tabu, nakwambia kabisa. Haraka ya mwisho huwa inabadilishwa, inageuzwa, inaletwa kabla ya herufi ya mwisho. Kwanza lazima ulijue hilo. Ile sukuni inapelekwa mbele, ile haraka ya mwisho inarudishwa hapa. Kwa hiyo unatakiwa usome walfajir, sawa? Walfajir, walfajri, walfajri, walfajir, ndio sawa sawa. Lakini mimi sipataki hapo, nataka hapa walayalin ashir. Mbona walayalin ashir, walayalin ashri. Sasa wewe mzee Mkombe, uone kwamba utakwamwa wewe, utajipalia walayalin ashri. Tabu yote ya nini mzee Mkombe? Soma tu walayalin ashir. Ha? Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kuyapia masiku 10. Tena hakusema wa ayamin ashir, kasemaje? Walayalin ashir. Kwanza kama uko sawa sawa unaifuatilia Qur'an, ni dalili kwamba siku inaanza usiku, sawa? Ndio maana leo tukifika magharibi tayari siku ishabadilika nini? Ishabadilika hiyo, tushaingia Jumamosi, sawa sawa eh? Tukishinda kesho, tukifika jioni ya kesho, Jumamosi imekwisha, ishaingia Jumapili. Yaani siku inaanza usiku, mchana unafuata. Wanaharu tabi'u lahu. Kwanza lazima uzinduke hili, tunakuzindua. Na Mwenyezi Mungu cha kwanza kuumba ni usiku, alafu ndio kaja nini? Mchana. Ndio maana Allah akusema wa ayamin ashir, bali kasemaje? Walayalin ashir, kuonyesha kwamba siku inaanzia usiku. Kwa Waislamu ikifika magharibi siku ishabadilika, sawa sawa eh? Maana wengine watu kidogo inakuwa shida. Kidunia dunia saa 6 usiku eh? Lakini Kiislamu na kwa mujibu wa kanuni zetu za dini inatuonyesha kwamba usiku ndio inaanza siku, mchana inafuata. Hata wale waliooa wake zaidi ya mmoja watufuate, watuambie zamu inaanzia wapi. Wako watu wanawake zaidi ya mmoja wanaboronga tu. Sasa mkienda kufufuliwa huko siku ya Kiyama ameoza ubavu, msitulaumu. Tufuateni kabisa, sisi tuko hai hapa, tukuonyeshe wapi inaanzia zamu na inaishia wapi, ili kama unaweka siku tatu tatu, siku mbili mbili, siku moja moja, ujue ukienda ovyo utakuja kujutia. Na ile fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, unasikia bwana? Ndio hii inahusu tujue zamu inaanzia wapi inaishia wapi. Mwenyezi Mungu ameapia masiku 10. Tena ukifuata siyak au sayansi ya lugha utaona Mwenyezi Mungu asema kule walfajiri, alafu walayalin ashiri, mbele huko walfajiri kaenda, yani maarifa nakra, maarifa nakra. Kwa nini kafanza hivyo? Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme walayali? Kasema walayali. Hiyo tanwini unayoiona hapo ambayo ni kasrateni, imekuja hiyo kujulisha kwamba layali ni nakra. Kwa hiyo atanwinu litadhimi, Mwenyezi Mungu kuyafanya haya masiku kuyaapia kwa njia ya nakra ni kuonyesha utukufu wake haya masiku, sawa sawa eh? Na ndio maana sasa tutamsema Mtume Muhammad alikuwaje katika masiku haya. Ikiwa Mungu kasema walayalin ashir kwa nakra, kuna faida gani hapa? Ala, kumbe Mwenyezi Mungu ameyatukuza haya masiku 10. Ndio maana akasema walayalin ashir. Mwenyezi Mungu ameondosha alif na lam, akafanza nakra, tia tanwin litadhim. Bas, sihangaike shekhe. Sasa Utukufu wa haya masiku yalitumiwa vipi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio unisikilize vizuri hapa, nisikilize vizuri tuswali, hakuna mambo mengi hapa. Imamu mkubwa sana leo nataja tu maimamu leo na tarehe zao, sikuachi hivi hivi. Yuko imamu mkubwa sana aliishi katika hii dunia, alizaliwa mwezi wa mfungo 5, sawa. Ibn Uthaymeen kazaliwa Ramadhani 27. Huyu bwana mkubwa kazaliwa mfungo 5, inaitwa Safar. Wako watu miongoni mwetu Waislamu kichwa yake imerekodi tu sifa za mchezaji wa mpira. Inna lillahi inna ilaihi. Anakujua mpaka kijijini kwao huko anakotoka, kama Ndola Zambia, anakujua mpaka mtaa anayekaa huyo bwana, na anamsifu vizuri kabisa, anamueleza, anamchambua. Sasa ajabu, huyu bwana kazaliwa naye nini huyu jamaa? Kumbe Muislamu kaamua kuwekeza kujua wachezaji wake. Sisi tumetumia muda mwingi kukaa darasani zaidi ya miaka 20 ili kuwasoma maimamu, kujua wamezaliwa wapi, tarehe gani, kafa lini. Basi ndio kichwa imejaa vitu hivyo. Tuko baadhi yetu Waislamu tumerekodi vichwa vyetu masala ya mipira, wachezaji wetu fulani yule hivi hivi na hivi, basi anamchambua vizuri kabisa mpaka hospitali aliyozaliwa anaijua, na lini alienda kliniki, mara ngapi mama yake alikuwa. Watu wapo shekhe, ni mchambuzi. Sisi ni wachambuzi wa wanazuoni. Sallu ala nabi. Sawa. Sasa imamu huyu alizaliwa mwezi wa mfungo 5, inaitwa Safar Kiarabu, eh? Safar ni mfungo 5. Mwaka wa 691 Hijiria. Nafikiri yuko kijana wangu Mikidadi humu, mtu wa mahesabu, atanambia baadaye amepishana vipi huyu Hijiria na Miladi. Kazaliwa mwaka wa 691, 691 Hijiria, sawa sawa na mwaka wa 1292 Miladi. Sawa, 1292 Miladi. Ismuhu, jina lake anaitwa Abu Abdullah Muhammadu ibnu Abi Bakari ibn Saad, ndio mwanazuoni mkubwa huyu, almaarufu yake maarufu sana anaitwa Ibn al-Qayyim. Sisi tumemzoea tunamuita Ibn al-Qayyim, ni mwanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mwanafunzi mkubwa kabisa. Sasa Ibn al-Qayyim ambaye anaitwa Abu Abdullah Muhammadu ibn Abi Bakar ibn Saad, ni wajina wake Ibn Uthaymin. Hawa maimamu wawili majina yao yalifanana. Ametuhadisi maneno mazuri, anasema wakana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwaje? Yukthiru duaa fi ashri Dhulhijja wa ya'muru fihi min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi. Hiyo ndiyo suna ya Bwana Mtume Muhammad. Elewa vizuri eh? Maana yake Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anakithirisha dua, alikuwa anaomba sana sana sana. Wakati gani? Ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja. Haya masiku tuliokuwa nayo ndugu zangu, haya Mtume Muhammad alikuwa anafanza sana dua, anaomba sana dua. Huyo ni mtume. Haya, mimi mzee Kiokote nishaomba dua mara ngapi tokea hili siku 10 hizi zingie? Ikiwa mtume wa Mwenyezi Mungu anakithirisha dua tena, wayamuru fihi, na anatoa amri mtume ndani ya haya masiku 10, alikuwa anaamrisha masahaba zake mina tahlili, alikuwa anawaamrisha wafanye tahlili, takbiri, tahmid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, masiku haya yote. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira. Ndivyo walivyokuwa wanaishi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad na mtume mwenyewe. Si nishafanya uradi au bid'a? Sasa kwa hiyo Ibn Qayyim ametuhadisia bid'a haijathibiti, si ndio? Hii imethibiti, maana si ndio iko kauli siku hizi inatamba mjini hapa, haijathibiti. Kila kitu leo kofia hivi haijathibiti, si ndio? Ukifunga vifungo vya kanzu anakuja ustadhi anakwambia haijathibiti. Kwa hiyo hii haijathibiti imekuwa ni hadithi hii tena. Unasikia? Sasa kumbe imethibiti, Bwana Mtume Muhammad alikuwa anakithirisha dua ndani ya hizi siku 10. Dua hairudi walayali ashir. Dua gani ilikuwa inasomwa? Tumalizie hapa. Muislamu, kama kichwa chako hakijahifadhi utuone tukuandikie. Ni faida ya kukaa na watu wanayejua. Msipende kukaa na watu wabishi. Maana watu wanafikiri kukuwa mbishi sana ndo anajua huyo. Ndio mzee wangu mmoja siku nilimwambia, unajua kuna elimu na msimamo. Isitokee mtu akasema mimi nitalala nimesimama. Usiseme kwamba ana elimu. Umesikia? Usiseme ile ni elimu ile. Mtu akaja akafanya mimi nalala alikuwa nimesimama. Au mimi nalala huku nimeshika kitanda na tana ndevu zangu namna hii. Useme huyu bwana ndo ana elimu kubwa kweli huyu. Kasoma huyu mpaka chuo kimembomokea huyu. Huyu aijua dini kweli kweli huyu. Alikuwa zama za masahaba kweli au huo ni msimamo wake. Kuna msimamo na elimu, vitu viwili tofauti hivyo. Sawa sawa eh? Maana unajua watu washindwa kutafsiri. Sasa jamaa yule ana elimu yule, kila kitu anabisha. Yule hana elimu. Sema ana msimamo, ana njuguyugu. Maana mimi nasema tu bwana. Umesikia? Njuguyugu na elimu ni vitu viwili tofauti shekhe. Njuguyugu tumeamua njuguyugu, maana njuguyugu haijathibiti. Hofu linamtoka, haijathibiti. Wewe una njuguyugu. Alafu mtu kama huyo anataka mjadala wa kielimu. Elimu hiyo unayo? Kutoka mjadala. Sasa Bwana Mtume Muhammad pamoja na masahaba siku hizi 10 walikuwa wanasema maneno yafuatayo. Nisikilize. Walikuwa wanasema hivi: Allahumma, sawa, Allahumma la ilaha illa anta as'aluka alhidayata wal adla li wa li jami'i ahbabi fi dunya wal akhirati. Masiku haya 10 ndio ilikuwa dua ya Bwana Mtume Muhammad sallama na masahaba. Allahumma la ilaha illa anta as'aluka alhidayah. Na leo kuambia darasani hapa, hidayah ziko aina 4. Qur'ani nzima ukiisoma sura 118 unapata hidayah ziko ngapi? Ziko 4 tu. Alhidayatu arba'atu anwa'i, hidayah ziko aina 4. Sasa Mtume pamoja na masahaba walikuwa wasema hivi: Allahumma la ilaha illa anta as'aluka alhidayata wal adla li, nifanzie uadilifu Allah, nipe uongofu na kuomba hidayah, lakini si mimi peke yangu, walijamii ahbabi, na vipenzi vyangu vyote vipe hidayah, wafanyie uadilifu ya Rabbi, fi dunya wal akhirati, duniani na wapi na akhira. Haya ndiyo maneno yaliyothibiti tuyaseme ndani ya masiku haya 10. Allahumma la ilaha illa anta as'aluka alhidayata wal adla li wa li jamii ahbabi fi dunya wal akhirati. Ndivyo Waislamu waliopita salaf saleh. Wewe unaita salaf saleh, unafanya haya mambo au salaf saleh wa mchongo? Maana wamejazana sasa hivi salaf wa mchongo eh? Jazana kweli sasa hivi ya dunia, kila mtu salaf, kila mtu salaf. Nini salaf unayafanya mambo ya salaf wewe?
au kopi. Sasa wenyewe walikuwa wanaishi hivi, na wewe kama kweli ni salafi, mara kuna salafi siku hizi, kuna Hizbu Tahariri, basi kuna Hizbu Kisigino. Basi wallahi dunia sasa imevaa shati, vurugu mechi. Kwa hiyo sala saleh, haya ndizo zilikuwa nyiradi zao. Allahumma la ilaha illa anta as'aluka alhidayata wal adla li wa li jamii ahbabi fi dunya wal akhirati. Haya ndiyo maneno ya kudumu nayo Waislamu mpaka tutakaposwali Idi yale masiku 10. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wanasikia maneno wanayafuata yale mazuri yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa layalin ashir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani iyyakum bil ayatil hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwa al-barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah القوي العلام خالق الجبال والأكام ومنشئ النبات والأشجار في الغياض والآجام وجعلها أقواتا للوحوش والأنعام، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الأئمة الآلام، وبعد، فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Waislamu, hotuba ya pili niseme mambo mawili leo. Sitosema utulivu katika sala, khushu kidogo, kipengele hichi na kiacha kwa sababu Idi hii inaitwa Idul Adha au Al-Idul Akbar, sawa, idi kubwa hii. Sasa idi hii iko sunna kubwa katika sunna za idi hii, Idul Akbar au Idul Adha au Idul Udhiya, unaweza Idul Hajj. Elewa, wako wanasema namna hiyo, Idul Hajj. Hapana. Sasa sunna kubwa tuchinje, ndio usia wangu kwa leo. Ziko hapa siku kadhaa zimebaki kuiendea hii siku yenyewe ya kilele, mwezi 10 panachinjwa baada ya kuswali Eid al-Adha. Muislamu yoyote ambaye anajikuta ana uwezo atafute mnyama. Sasa watu wengine tunataja mnyama, shaka kwenye kichwa wana timu yao kwa inaitwa mnyama, sio? Wanaita mnyama. Sasa tukusudii timu, tukusudia mbuzi, kondoo, ngamia, ng'ombe, ndio wanyama wal an'am. Ndio hata katika mukadima hapa nimesema wajailiha qutan au aqwatan lilwuhushi wal an'am, ndio nakusudia hapo, sikusudii kama habari za kidunia. Sawa sawa, tutafute wanyama tuchinje siku ya Idi, tuchinje, na isiwe mtu anaenda kununua majogoo 10, majogoo 15 akajiona amepata suna hii. Hapana, wewe nunua tairi lazima kwa rangi tatu, kachinje kwio kwio kwio, amekuwa kwio, na hawezi kuwa ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad, sababu Mtume analeta sunna ya Nabii Ibrahim, sio? Iko wazi hiyo, kila mtu anajua, anayejua na asiyejua wote wanajua kwamba ni sunna ya Nabii Ibrahim. Sasa kwio haupo, wewe utakuwa tu umechinja mboga ya kula wewe na mkeo na watoto wako. Sema nimechinja mboga, sio udhia.
Udhiya ni mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia. Ni wapi maneno ya Sayyidina Ali karamallahu wajhahu? Ni sahaba huyu, kila mtu anamjua. Sahaba anasema Sayyidina Ali, lau alima an-nasu ma fil udhiyati, lau wangelitambua watu faida na fadhila zilizomo ndani ya udhiya, ndani ya kuchinja mnyama siku ya Idi. Na kwa bahati nzuri sheria imetupendelea, mtu akikosa ile siku ya Idi sio kwamba ndio jambo limepita, sawa? Atachinja mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13, ni siku zote za kuchinja, siku nne hizo, sawa sawa? Anachinja tu, sio kwamba kosa Idi mosi tena ndio basi. Mimi nimepata hela leo, ustadhi vipi? Mimi nimepata hela leo bana, muhindi kanirushia hapa, muamala umesoma, ni wahi Vingunguti. Sasa mashehe wa mchongo wamejazana mjini, basi shehe ishapita. Si kweli, sawa sawa. Tuwatafute watu wenye jua, tuwaulize. Maana wako mashehe wengi kweli. Haijathibiti kuchinja Idi pili, haijathibiti kuchinja Idi pili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu mwalimu wake nani huyu? Haijathibiti kuchinja Idi pili. Subhanallah. Mwenyezi Mungu mwamshe huyu mtu. Sawa? Siku nne ni siku za kuchinja. Sasa Sayyidina Ali anasema lau wangelitambua watu fadhila zilizopo ndani ya udhuhia, ndani ya kuchinja, basi lastadanu, wangejitia madeni, wangeenda kukopa. Sawa? Tungepanga foleni katika kukopa, tungekwenda kukopa. Kama mtu anakopesha mtaa wa saba, basi watu Waislamu tungelijua fadhila inapatikana ndani ya kuchinja, tungelipanga mstari kwenda kukopa ili tukanunue. Wadhahau, na wangelichinja. Kwa sababu gani? Innahu, hakika ya hali ilivyo, la yughfaru li sahibi ludhiyat, anasamehewa yule mwenye kuchinja mnyama yule, min awwali qatratin taqturu min damiha, anasamehewa madhambi yake yote kutokea lile tone la kwanza tu linalochuruzika katika damu ya yule mnyama. Tone la kwanza lile ukichinja, ile tone la kwanza tu linalotoka chini ile, basi shekhe, madhambi yako yote yameshasameheka. Ni sunna kubwa. Kwa hiyo tujipange Waislamu. Waislamu, ukitoa humo wasiokuwa na uwezo ni wachache, labda huyu Nyundo anauza kasusi, na Nyundo ni mvivu wa dini. Kama angelijua fadhila za kuchinja, huyo Nyundo angeliweka mia mia tokea msimu uliopita mpaka leo, asingevaa viatu 60 70. Nyundo ni mvivu wa dini. Tuchinje. Sasa mimi sina uwezo na mimi nauza kasusi tu. Kigugu sikipo. Ndio ile Sayyidina Ali anasema hatutambui fadhila zinazopatikaniwa katika kuchinja. Ndio maana tuko hivi. Tungelijua tungekubali kukopa ili mambo yaende. Jambo la pili, Waislamu tunahitaji sadaka. Sasa hivi navuta muda kidogo, kwa sababu zamani ilikuwa mpaka kamili saa 7 hapa watu washaja msikitini, lakini sasa hivi naona kidogo imekuwa mtihani, hata hudhuri ya watu inakuwa ni chache. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tutasali kidogo dakika 13 hivi, sio mbaya. Niseme jambo la mwisho ili tusali. Ni masiku haya 10 tunayazungumza, masiku bora. Matendo yakifanyika ndani ya masiku 10 haya yanakuwa ni amali ambazo zinapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Zipo hadithi sahihi zikieleza haya. Sasa miongoni mwa matendo ambayo tuwafanye baada ya swala, Waislamu wenzangu, waumini wa kiume na wa kike, tuwaombe kwamba tunahitaji sadaka. Tena watoto mayatima hao wanaiendea sikukuu na wao wanatakiwa wafurahi, tuwapatie mchango wa sadaka ili basi hata kama mbuzi kwenye vile vituo vyao hawachinjwi, hawatochinjwa, basi wachinje hata njiwa na wao siku ile wafurahie ubwabwa huku wakipiga kipaja cha njiwa au cha kuku. Swala la Nabi. Sawa? Sheikh Kasim yuko anazungumza vizuri hapa, mwalimu wangu huyo kule yuko Abdulaziz. Watoto wa wenzetu wamekwama, hasa wanahitaji nguvu yetu sisi, na tujivunie wenyewe. Kila siku naongea sadaka hii sio tu namnufaisha mtoto kula kipaja cha kuku, bali na wewe mwenyewe uliotoa naye unapata faida kubwa katika sadaka. Nimtaje tena sahaba wa Mtume Sayyidina Ali karamallahu wajhahu. Leo nimemshika Sayyidina Ali. Sayyidina Ali anasema as-sadaqatu tastanzilu ar-rahmata, Rahmata mafuulu hiyo sawa, istanzala hiyo ala wazni istafala, ukisoma sarfa vizuri kulea sarfu unanikubalia haya ninayosema, lakini maana yake nini? Na nasema kila siku ziyadatul binai tadullu ala ziyadatul maana, yani sadaka hii tastanziru rahma, inataka na kulazimisha rahma za Mwenyezi Mungu zimfikie aliyetoa huyo sadaka. Yaani ukitoa sadaka kwa lugha fupi, basi ile rehma ya Mungu ile inakupata, kwa sababu sadaka yenyewe inavuta rehma za Allah, inamdondokea nani? Anayetoa sadaka. Kwa hiyo tutoe sadaka, wala hakuna maneno mengi, maneno ya kutishana hivi na vile, hapana. Kila mmoja ajitambue, atumie fursa hii ya masiku 10 matukufu, afanye mambo makubwa ambayo matendo hayo yanampendeza Allah kikweli kweli. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu wema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Uthman ibn Affan, Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i wal amwat. Inshallah, ila liqa.